Kukijenga chama upya, amesema katibu wa BAWACHA jimbo. Nakubaliana naye. Watu tulirudi nyuma. Nataka niwaambie watu wa Ilemba, uoga ni dhambi. Uoga ni nini? Dhambi. Acheni uoga. Wa baba, acheni nini? Uoga. Acheni uoga. Ni kweli chama chetu kimepitia misukosuko. Waheshimiwa viongozi, nataka niwaambie, hiki kipindi Chadema ndo tumetambuana nani ni mwanaume, nani ni mvulana, nani ni mwanamke, nani ni msichana. Peoples, ni kipindi hiki. Yaani wavulana utawajua. Na Chadema haina wavulana, ina wanaume. Chadema haina wasichana, ina wanawake. Wavulana wote wameishia njiani. Wavulana wote wananunuliwa kama chapati za mantilie. Mwanaume akubali kununuliwa kama chapati za mantilie? Eti alikuja nani diwani akatuhonga hapa 5,000 5,000. Mwanaume unakubali kuhongwa? Sasa ukihongwa wewe mwanaume, mwanamke atahongwaje kwa staili gani? Eh? Peoples. Nyie watu wa Ilemba vipi bwana? Eh? Tena eti unaangalia kwamba kuna mtu ananiona? Unachukua unaweka, sio? Unajificha kwamba hakuna mtu ameniona. Sasa kama unajificha, jamaa amekuhonga hapo, huyo mke mama Janet uliyemwacha nyumbani amehongwa kwa staili gani? Unajua? Peoples, ni maneno yanaumiza. Mtu kuhonga amekudharau. Tena na kukadiria kwamba huyu jamaa buku mbili. Ndio maana nasema wanaume wa Chadema hawawezi kubali kuhongwa. Kuna mtu anasema kubaki Chadema nitakufa. Niambie maiti zilizopo mochwari ngapi ni za wanachadema? Ngapi ni za wanachadema? Acheni kusema mimi siendi kwenda kuihubiri injili ya Chadema kwa sababu naogopa diwani ataniona. Diwani ana mbingu ya kukupeleka? Mbunge ana mbingu ya kukupeleka? Ni kweli watu walirudi nyuma, labda walitamani kuja kusikia sauti ya Aida. Sauti ya Aida imekuja hapa, kuna watu wanaogopa Na kuna watu hapa wanawaza kwamba nikitoka sijui kama watakuwa wananiona, watakuja waniulize kwamba ulienda kufanya nini, kikao kilikuwa kinahusu nini. Kwa nini unampa hiyo nafasi ya kuuliza who are you? Wewe ni nani mpaka unaniuliza haya maswali mimi? Ulinipa nauli ya kwenda kwenye kikao kwa Mwaitara, ulinipa nauli? Kwa nini akuulize? Mbona humuulizi kikao chenu kilikuwa kinahusu nini? Na nyinyi wa baba, unaruhusuje mwanaume mwenzio ambaye akuzidi kwa chochote akusaidii kula, aje akupige mkwala? Tena unajua anakaa mle na nyumba yangu inamzidi. Mwingine muhuni tu. Kwamba wewe unajifanya uko busy sana na Chadema wewe. Tadina wewe. Kamata hicho hicho kidole. Wewe bwana vipi? Mbona unanitisha? Wewe unafikiri atarudia tena kesho? Hawezi. Kwa sababu anajua amekutana na ngoma nyingine. Wewe bwana umetoka wapi sasa? Nilikuwa tu hapo, mimi nilikuwa napita tu, umesharuhusu kwamba kumbe huyu unaweza kumuonea. Mkiendelea na uoga huu mtaongozwa na wahuni mpaka Yesu atakaporudi. Wahuni kabisa, yani washindi kabisa, ukisema huyu ndo atakuwa diwani huyu, atakuwa diwani. Atakuwa diwani kwa sababu ya uoga wako. Na kama unafikiri kwamba mimi atanisaidia nini hata nisipochagua diwani. Wewe unazaa, una watoto, una wajukuu, au watoto watakuwa wanaingia mmoja asema hivi, kuanzia leo wanawake wote waondoke hapa. Wanaenda kulala sehemu fulani. Mtaogopa kwa sababu mmejenga kizazi cha uoga. Ataingia atamlisha wake zenu. Kwamba jamaa leo ulali huko. Unaondoka na jamaa anaingia lala na mke wako. Nataka niwaambie wanaume wa Ilemba, kuna raha kuwa na mwanamke ambaye ni kamanda mwana Chadema. Kama mjui. Mimi na katoto kadogo kana miaka 10 sasa hivi. Ukija pale nyumbani anajua mama yake mkubwa. Ukija pale nyumbani ukagonga geti, yeye ndo atatoka kwanza aje pale. Anafungua mlango mdogo. Shikamoo, marhaba, hujambo, sijambo. Anakwambia mimi naitwa Neema. Wewe unaitwa nani? Inabidi ujitambulishe. Atakwambia humu ndani baba yangu, mama yangu wote nyumba nzima si ni Chadema, wewe ni chama gani? Anakuuliza maswali hapo getini. Alafu kadri unavyomjibu anakutazama. Baada ya hapo kimwambia nilikuwa namtafuta mheshimiwa. Sasa mheshimiwa nani? Mheshimiwa baba, mheshimiwa mama. Ulikuwa unamtafuta mheshimiwa gani? Sema mheshimiwa Aida, sema alitoka. Mheshimiwa Aida alitoka. Anaangalia anasema alitoka. Kwa hiyo akija nimwambiaje au mpigie simu? Anakutazama kwamba wewe umehusiana kweli na mama yangu wewe.
Ukimwambia kwamba basi sawa, akisema sawa, anafunga geti. Akiingia ndani anasema kuna mtu alikuwa anakutafuta, nimemwambia haupo. Kwa sababu hajakuelewa. Yaani maelezo yako hujanyooka. Kwa huwezi kuingia ndani. Mtoto ana miaka mingapi? Ukiwa na mwanamke ambaye sio mwanachadema, mshenzi. Yaani una mwanamke mshenzi, atakuja jamaa muhuni. Hata anakudai. We Mama John, Baba John yuko wapi? Alumunganda. Nani Baba John wanakuita. Mwanamke ambaye ni Chadema anajua. Akimwona mtu asema hivi, mmepishana hapo tu. Ametoka. Akiingia ndani anasema fulani alikuwa anakutafuta, anachungulia, ukiangalia dirisha ananidai. Kwa sababu una mwanamke ambaye ni jeshi, anakuokoa, amekulinda, ndio kazi yake. Kazi ya mwanamke sio kupikia kula tu, ni mwalimu wa familia na ni mlinzi wako. Sasa leo mnawacha wake zenu, amwaleti kwenye jeshi kubwa la wanawake. Leo ajenda yangu kuu iliyonileta hapa ni kuangalia hali ya siasa ilivyo Ilemba, ili tujue tunavyokuja tuje na nyundo gani, kubwa, ya kati au ndogo. Ajenda yangu ya pili ni kongamano la wanawake. Nyinyi hamjui, CCM huwa akiona makongamano yetu ya wanawake Rukwa huwa wanachanganyikiwa, kwa sababu ili ushinde lazima uwe na wanawake wengi. Hapa diwani akiwa anagombea hapa, kungekuwa mgombea diwani hapa ningemwambia una kazi ya ziada kuwekeza kwa wanawake. Vijana ni wajanja wajanja, atakula buku, akutana na buku mbili anateleza. Mama akishika kula yako kwamba hii ni kula ya Pita, ni ya Pita. Leo anayetaka udiwani Ilemba lazima awekeze kwenye baraza la wanawake na wazee. Haya mambo sio ya kusoma kwenye ramani. Wanawake tumeamua kutengeneza jeshi imara. Kwa hiyo hapa mnavyotuona hapa tuna ajenda ya kongamano la wanawake. Tuna kongamano ambalo litafanyika tarehe 20 mwezi wa 9, wilaya ya Nkasi, kata ya Kilando. Nani anakujua Kilando hapa? Asante sana. Sasa tunafanya kwenye mkoa wetu huu, au kwenda Moshi, au kwenda Dodoma, au kwenda Dar, au jaenda Musoma, na kwenye mkoa huu. Kwenye kongamano huwa tunakuwa na muda maalum wa kuzungumza mambo ya wanawake kuhusu familia, mambo ya wanawake kujitambua, mambo ya wanawake kukilinda chama chetu. Ndio maana tunasema wanawake ni jeshi. Sasa tuna kongamano tarehe 20 mwezi wa 9. Nyinyi wa baba mliopo hapa, una dada, una shangazi, una watoto, una mke, una jirani. Tunataka tuwaone wanawake wa Ilemba Kilando tarehe 20. Leo ni tarehe ngapi? Tuna mwezi mzima mbele.